Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, na kwamba mwenye haki anatakiwa kuishi kwa imani. Hivyo basi tumekusudia kupitia mafundisho haya kukujenga wewe na kuimarisha, ili mwenendo wako wa kila siku ni mwenendo unaompendeza Mungu. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Kumbuka pia mafundisho haya yanapatikana katika YouTube. Channel inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, Mwalimu Huruma Gadi katika YouTube. Ukifika pale subscribe. Kumbuka tu utakapoangalia video yoyote basi usisahau ku like pamoja na kushare. Na utakapokuwa umesubscribe pia usiache kubonyeza kengele ili kila mafundisho yanapokuwa posted basi na wewe uweze kupata alert. Lakini pia unaweza ukapata mafundisho ya kwa njia ya sauti katika podcast. Kuna Google Podcast, kuna Apple Podcast na Spotify. Ingia mle, andika Mwalimu Huruma Gadi, itakuja, subscribe, utapata mafundisho haya yanayoendelea na mafundisho yote ya nyuma, mafundisho mengi tu ya nyuma, siwezi kusema yote, lakini mafundisho mengi ya nyuma ambako utaweza kujifunza vitu mbali mbali. Utaweza kudownload ukaweza kusikiliza offline. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Tuma ujumbe mfupi, sema niunge, nawe utaunganishwa. Namba ni 0789 500242, 0789 500242. Na ukifanya namna hiyo basi utaungwa nawe utaweza kupata mafundisho. MB ni ndogo, takriban MB 11 tu, nawe utaweza kupata mafundisho ya kila siku. Nitoe shukrani kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli kila siku. Na pia umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza na kufuatilia. Hongera sana rafiki. Lakini pia nikushukuru kwa vile ambavyo umekuwa ukishirikisha wengine na kuwafundisha kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Kumbuka agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, nendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Na kabla hapo alisema kwamba mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Na kwa sababu hiyo basi wewe unathibitisha kwa vitendo kwamba wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Mwanafunzi wa Kristo ni nani? Ni mtu yote anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Nitoe shukurani kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa uaminifu wako. Na nitoe shukurani kwako wewe ambaye umekuwa kwa sadaka yako ya upendo kila mwezi unahakikisha kwamba injili kwa njia ya redio inafikia watu wengi. Kumbuka nimekuambia kwamba kuna watu wengine hawatakaa waweze kukutana na kweli ya Kristo isipokuwa kwa njia ya redio. Na kwamba kuna wengine kwa sababu ya mazingira pia hawatakaa waweze kukutana na kweli ya Kristo. Au wengine ni kijiografia, lakini wengine ni mazingira. Lakini kupitia njia ya redio tunaweza kuwafikia. Kumbuka tu kama ambavyo nimekuwa nikisema, vipindi hivi kwa njia ya redio tunalipa gharama, haturushi bure na wala hatuna wafadhili kutoka nje ya nchi. Tunalipa Watanzania sisi sisi, Waafrika sisi sisi, sisi sisi ambao ni wanafunzi wa Kristo, ambao tumesikiliza, tumefurahi, tumeona jinsi ambavyo neno limetubadilisha, tumesema hapana, tunatakiwa tusambaze upendo. Kumbuka agizo la Bwana Yesu, injili kwa kila kiumbe ihubiriwe, lakini pili, wafanyeni mataifa yote kuwa wanafunzi. Kwa hiyo rafiki, kila unapotoa matoleo yako kusapoti kazi ya injili kwa njia ya redio, maana yake unatii kwa vitendo agizo la Bwana wetu Yesu Kristo la kwenda kufanya mataifa kuwa wanafunzi. Kwa hiyo hongera sana kwa kuwa mwanafunzi mtiifu. Baada ya kusema hayo, nataka tuendelee na somo letu linalosema nafasi ya neema katika fedha na uchumi. Nafasi ya neema katika fedha na uchumi. Sasa jana tulizungumza mambo mengi, lakini nianzie kwenye hengo hii kwamba tuliona kwenye Waefeso 2:5 anasema kwamba tumeokolewa kwa neema. Kwa hiyo kama vile ambavyo wokovu tumeupata kwa neema, neema ni nini? Neema ni kibali cha upendeleo anachopewa mtu asichostahili. Neema maana yake ni kwamba unapewa kitu ambacho hukustahili. Neema maana yake ni kwamba Yesu Kristo amefanya, wewe umepata. Ndio maana neema. Yesu Kristo amefanya, wewe umepata. You see, Yesu Kristo ndiye amefanya, wewe umepata. Ndio maana ya neema. Na kama vile ambavyo wokovu tumeupata kwa neema, ndivyo hivyo ambavyo nakuhakikishia rafiki, ustawi wa fedha na uchumi tunaupata kwa neema.
Madeni yetu kuondoka ni kwa neema. Ingekuwa ni nyepesi hivyo, angalia jinsi ambavyo wewe ambaye una madeni, jinsi ambavyo umekuwa ukihangaika, ukivuja jasho kujaribu kutoka kwenye madeni na umeshindwa. Kama ingekuwa ni nyepesi namna hiyo, kwa nini? Wengine mnanisikiliza hapa, mliingia kwenye madeni, mkashindwa kulipa, vitu vyenu vikauzwa, mkasema mmekoma, hamtarudia tena. Haikupita miezi mitatu umerudi kukopa tena. Na sasa hivi uko kwenye kasheshe ile ile ya madeni. My friend, namna pekee unaweza ukatoka kwenye hayo madeni ni kupitia neema. Neema ni kitu ambacho Mungu anakiaminia mno. Kumbuka ni neema hii hii tumesamehewa dhambi zetu. Dhambi zetu zimeondolewa kwa sababu ya neema. Kumbuka neema hii ndio imetupa wokovu. Kumbuka hii neema ndio ufumbuzi wa kila kitu. Jawabu la Mungu ilikuwa ni neema katika Yesu Kristo. Jawabu, ufumbuzi wa changamoto zote zote ni neema inayopatikana kupitia Yesu Kristo. Ndio ufumbuzi wa changamoto zetu. Kwa hiyo angalia jinsi ambavyo umejitahidi. Angalia jinsi ambavyo wewe unanisikiliza, jinsi ambavyo umekuwa ukijitahidi utoboze kiuchumi. Umekuja na mbinu kibao, idea kibao za biashara, bila kutegemea neema, bila kutegemea neema ya Mungu ambayo inaruhusu baraka ya Bwana ifanye kazi katika maisha yako. Umefika wapi? Umekwama. Umejitahidi, umefanya kila aina ya mbinu. Lakini mimi nataka nikuletea habari njema. Habari njema ni kwamba neema ya Yesu Kristo ina uwezo wa kukuvusha hapo ulipo. Kama ambavyo ulikuwa na ujasiri katika neema ya Yesu Kristo ukapata wokovu, hivyo hivyo unatakiwa na ujasiri huo huo katika neema ya Yesu Kristo ili nini? Ili upate ustawi, upate mafanikio, upate upenyo, upate ahueni katika eneo la fedha na uchumi. Sasa nitasema kitu kingine. Kiukweli kabisa, wewe unafahamu na mimi nafahamu. Hutaka uwe na uhuru mzuri wa kumwabudu, kumtumikia, kumfurahia Mungu wako kama una changamoto za fedha. I don't care wanakuambia nini. Huo ndio ukweli rafiki. Angalia jinsi ambavyo ukiwa na mshiko, haleluya zinavyokuwa nyingi. Na angalia jinsi ambavyo ukiwa hauna hela una changamoto, jinsi ambavyo unasinyaa na kufubaa. Kwa hiyo tunataka tufundishane, tujengeane maarifa, tujengeane uwezo, tuweze kuishi kwenye uhalisia huo. Sasa watu wengine wananisikiliza halafu hawafanyi maamuzi sawa na walichokisikia. Kwa lugha nyingine hawatendei kazi. Na kwa maana hiyo hawapati matokeo. Kwa hiyo usiwe msikiaji msahaulifu. Kuwa msikiaji anayechukua hatua sawa sawa na neno ulivyosema. Utapata matokeo. Utapata matokeo. Okay. Ngoja nipige hatua. Kwa hiyo twende kwenye Wakorinto wa pili 12. Tuliangalia mstari wa 7, Paulo analia kuhusu mwiba uliowekwa katika mwili wake na shetani. Alafu mstari wa 8 anasema kwa ajili ya kitu hicho, yani huo mwiba, nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. 9, naye akaniambia neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu huthibitika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uwezo wa Kristo ukae juu yangu. Kwa lugha nyingine Paulo anasema ninapokuwa na udhaifu sipaniki, silii, sikasiriki, sinuni. Ninakuwa nina furaha. Kwa sababu gani? Najua hiyo ni fursa kwa neema ya Yesu Kristo kutenda kazi katika maisha yangu. Ni fursa kwa nguvu na uweza wa Mungu wa Yesu Kristo kutenda kazi katika maisha yangu. Kwa hiyo unapokuwa na udhaifu, badala ya kuhuzunika, badala ya kulia na kusikitika, ulitakiwa uanze kufurahi kwamba Bwana Yesu amesema kwamba katika udhaifu wako ndipo nguvu zake, uweza wake unapotenda kazi vizuri. Okay, ngoja nikupe mfano huu, utanielewa. Inawezekana wewe unanisikiliza uko nyuma katika historia ya maisha yako na katika historia yako na Bwana Yesu ulishapitia changamoto, ukaomba, ukafunga, ukashirikisha wapendwa, ukahangaika, ukahangaika, ukaenda ukafika mahali ukasema, mi nimechoka, siombi tena, sifanyi chochote tena, nimefikia mwisho. Unajua kilichotokea rafiki? Jibu likatokeza. Umewahi kujiuliza ni nini? Maana yake ni kwamba ulipochoka ukalegea, ukiwa katika pointi ya udhaifu kabisa, ukageukia neema ya Yesu Kristo. Nasema namwachia Mungu tu. Maana yake nini? Ulimtwika Bwana fadhaa zako zote. Naye alipopata hiyo fursa akaingia, lile jibu likaonekana. Unasema mimi nimemwachia Mungu tu. Vipi mama nani hii? Nani? Anasema nimenawa mikono, namwachia Mungu tu. Ndipo anapotafuta. Kumbe ungeweza kumwachia Mungu tangu mwanzo.
Kwa hiyo tunachosema kwamba katika udhaifu wako anza kufurahi kwamba ni fursa nzuri. Kama wewe umejaa madeni, kama umejaa umaskini, ulitakiwa uanze kufurahi na kutabasamu, kwa sababu Bwana Yesu anasema katika udhaifu wako huo uweza wangu unatenda kazi vizuri. Sasa nafanyaje basi uweza wa Kristo utende kazi vizuri? Twende kwenye Petro wa kwanza, tuliangalia jana, najikumbusha, mlango wa 5. Petro wa kwanza mlango wa 5, alafu tuanza mstari ule wa 5b mpaka mstari ule wa 7. Petro wa kwanza mlango wa 5, 5b mpaka 7. Anasema hivi: kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Kwa hiyo anasema ninaponyenyekea napewa hii neema ya kunisaidia kutoka katika madhaifu yangu. Kwa hiyo kama nina changamoto ya fedha na uchumi sasa hivi, natakiwa nitafute namna ya kunyenyekea ili Mungu anitoe hapo katika huo udhaifu ulivyo. Na naweza kukuambia kitu kimoja. Actually kunyenyekea, kuwa humble, ni kukubaliana na kile ambacho Mungu amesema. Kunyenyekea ni kukubaliana na kile ambacho Mungu amesema. Tuko sawa? Kunyenyekea haina maana sasa utembee kitakatifu. Ukifika mahali unasema hallelujah na wabariki. Hiyo sio unyenyekevu, huo ni unafiki. Kunyenyekea maana yake ni kukubaliana na kile ambacho neno la Mungu limesema, na kwa maana hiyo kufikiri, kuzungumza na kutenda sawa sawa na vile ambavyo neno la Mungu limesema. Nikifanya hivyo maana yake nimenyenyekea. Kwa hiyo anasema kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Kiburi ni nini? Kiburi ni kufikiri na kufanya maamuzi kinyume na kweli ya Mungu. Ni kufikiri na kufanya maamuzi kinyume na kweli ya Mungu, ama kinyume na neno la Mungu. Ndio maana ya kiburi. Tunaenda sawa? Sasa angalia mstari wa 6. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye nani? Yeye Bwana hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Napenda Biblia Habari Njema alivyosema. Ngoja tuchanganye mawazo mawili alafu tutazungumza kitu hapa. Biblia Habari Njema anasema hivi: basi nyenyekeeni chini ya mkono wa enzi wa Mungu ili awainue wakati ufaao. Na wakati unaofaa ni upi? Ni wakati uko kwenye changamoto, wakati uko kwenye matatizo, wakati unahitaji kutoboa, wakati unahitaji kutoka. Huo ndo wakati ufaao. Kwa hiyo anasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa enzi wa Mungu ili awainue wakati ufaao. Mwekeeni matatizo yenu yote, mwekeeni, mpeni matatizo yenu yote, maana yeye anawatunzeni, yeye anawatunza. Mpeni yeye matatizo yenu yote, kwa maana yeye anajishughulisha sana na matatizo yenu. Kwa hiyo ukiwa na changamoto unafanya hivyo. Sasa tukasema twende kwenye uhalisia. Nilikuacha na swali jana. Tukasema nina ada ya watoto, labda nina deni ama nina kodi ya nyumba nadaiwa, jumla ni shilingi 1,000,000. Hela nilionayo mkononi ni shilingi 100,000, pungufu ni shilingi 900,000. Sasa 100,000 mikononi mwangu haitoshi kushughulika na changamoto za shilingi 1,000,000. Nikakwambia lakini 100,000 mikononi mwa Mungu, mikononi mwa Yesu inatosha kushughulika na hizo changamoto za 1,000,000. Nikakwambia napong'ang'ana na hii 100,000 nitumie akili zangu na mbinu zangu kutatua kiburi. Ninapoitia mikononi mwa Yesu Kristo nikiamini kwamba namtwika Bwana changamoto zangu hizo, maana yake nimenyenyekea, na hiyo neema ya Yesu Kristo ambayo itasababisha uwezo wa Yesu Kristo tende kazi katika maisha yangu inaachiliwa. Tunaona vizuri? Okay. Twende taratibu. Si Mungu unapotaka Mungu akusaidie, anakuuliza, anataka kujua una nini. Tena nikakuonyesha tena kwenye Agano la Kale, Tutarudi kwenye Agano Jipya, tuende kwenye Agano la Kale. Twende kwenye story moja iko kwenye Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili mlango ule wa 4. Wafalme wa Pili mlango wa 4. Tutaanza mstari ule wa kwanza. Sikia story hii. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema. Anaposema wake wa wana wa manabii, maana yake anasema kwamba huyu alikuwa ni mke wa wanafunzi wa manabii. Maana yake kwamba Elisha alikuwa na wanafunzi, anafundisha watu kufanya unabii, kama ambavyo Samueli alikuwa anafundisha watu kufanya unabii. Anasema basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja, na anayemdai amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Kwa hiyo anasema huyu jamaa anadaiwa na mdeni ama mdai amekuja, na huyu mdai sasa anataka kuchukua watoto wangu wawili wakawe watumwa ili hela yake iweze kufidiwa. Kama vile ambavyo watu wengi leo hii ninyi ni watumwa wa benki, ni watumwa wa wakopeshaji. Ni mtumwa. Kila kitu unachofanya unafanya ili kupeleka hela kwa hao waliokukopesha. Akopae ni mtumwa wa akopeshaye. Ndio Biblia inavyosema Mithali 22. Ama hujawahi kusoma rafiki? 6 hadi 7. No, mstari wa 6 actually. 6 hadi 7. Akopae ni mtumwa wa akopeshaye. Kwa huyu mama mume wake alikopa, nabii wa Bwana. Nabii wa Bwana ameshindwa kulipa. Nabii wa Bwana inawezekana hata alivyokufa ni pressure ya madeni. Sorry, sikutakiwa kucheka, nisamee. Lakini inawezekana hata alivyokufa ni pressure ya madeni. Na kwa maana hiyo sasa amekufa, deni hajalipa, mama amebakiwa anadaiwa, mwenye hela yake amekuja anasema nachukua watoto waenda kuwa watumwa, naenda kuwapigisha kazi. Okay. Mstari wa pili. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Sawa? Kwa Kiingereza anasema what can I do for you? Nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Kwa hiyo nabii wa Bwana anasema nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani kwako? Sawa? Akasema mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Kwa lugha nyingine alichonacho ni kidogo mno. Anasema kitu nilichonacho ni chupa ya mafuta tu ambayo haitoshi kulipa haya madeni. Akasema nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na mwanawe na wanawe, hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akawaambia wanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Kwa hiyo vyombo vilivyoisha, mafuta yakakoma. Kwa hiyo mahitaji yalipoisha, si vyombo vile ungechukulia ni mahitaji ambayo ilikuwa inapokea kutoka kwenye ile chupa supply. Anasema vilivyojaa vyote, ikawa hakuna chombo kingine cha kujazwa, chupa ikakata, mafuta yakakata. 7. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Okay. Kuna vitu vizuri vya kujifunza hapa na leo tunachokonoa tu. Mama ana madeni. Kama ambavyo wengi mnavyonisikiliza mna madeni. Wengine mmebadilisha na njia. Nafahamu ya maisha na mimi nishapitia. Sawa? Elisha anamwambia nikufanyie nini? Una kitu gani? Kwa hiyo kwa lugha nyingine Elisha anasema sina lolote naloweza kukufanyia kama hauna kitu. Niambie una kitu gani ambacho mimi naweza, una kitu gani ambacho Mungu anaweza kukitumia ili aweze kutatua, aweze kutoa kwenye madeni. Una kitu gani? What do you have? What can I do for you? Una kitu gani? What do you have? Nikufanyie nini? Una kitu gani? Na wewe unayenisikiliza leo hii, Ndivyo ambavyo Bwana Yesu anakuuliza, ndivyo ambavyo Mungu anakuuliza. Anakuuliza, Bwana Yesu anakuja anasema nikufanyie nini? Kumbuka, sijui kama unakumbuka story ya na hii ni very interesting. Nikufanyie nini? Nataka madeni yangu yaondoke. Elisha, vipi wewe? Kwani wewe hujasikia si nimekuambia nadaiwa? Sasa unapouliza nikufanyie nini maana yake nini? Lakini unakumbuka Bartimayo, nadhani ukisoma kwenye Marko mlango wa 10, Bartimayo kipofu anakuja kwa Bwana Yesu. Alafu Bwana Yesu anasema unataka nikufanyie nini? Dada, kwani uoni mzee kwamba mimi macho yangu hayaoni? Kwani wewe Bwana Yesu uoni? Si Mungu anataka kujua nikufanyie nini? Ndo kawaida yake anakuuliza. Anaulizwa una kitu gani? Mama anasema na chupa mafuta tu, sina kitu. Angalia lugha yake, sina kitu isipokuwa chupa mafuta tu. Kwa akili ya huyu mama inaangalia kwenye hana kitu. Kwa nini? Kwa sababu anaangalia mafuta alionayo, alafu anaangalia madeni ambayo mume wake ameacha. Hiyo chupa ya mafuta haitoshi kulipa hayo madeni. Lakini Elisha anaona hiyo chupa ya mafuta mikononi mwa Mungu ina uwezo wa kusababisha hayo madeni yakalipwa. Sijui kama unaona tofauti rafiki. Chupa ya mafuta mikononi mwa mama haikuwa na manufaa yoyote. Chupa ya mafuta mikononi mwa Mungu sio tu kwamba ilijaza vyombo vyote mafuta, yakapatikana mafuta ya kuuza na ikabakia ziada ya huyo mama kutumia. Na watu wengi sana hawajui kwamba wewe ulio kwenye madeni, Mungu anataka sio tu kwamba akusaidie ulipe madeni yako yote, lakini anataka pia ubakiwe na ziada ili usiende kukopa tena. That is good news. Na ndicho ambacho Yesu Kristo alikifanya pale msalabani. Yesu Kristo pale msalabani alitengeneza mazingira mwafaka. Alisababisha wewe kwamba Mungu kwa neema yake aweze kuja katika maisha yako ili ashughulike na madeni yako, lakini pia akuache na ziada. Lakini swali linalobakia ni moja tu, una nini mkononi? Una kitu gani? Una kitu gani ambacho mikononi mwa Mungu, Mungu anaweza kukitumia kikasababisha fedha ambayo ikalipa madeni yako? What do you have? Una kitu gani? Huyu mama alikuwa na chupa ya mafuta. Wewe una kitu gani? Una kitu gani ambacho Mungu anaweza kukitumia? Ndio swali ambalo nataka ujiulize. Turudi kwenye jibu la yule mama tena. Na ukinisikiliza kwa makini, ukaazimia moyoni mwako, ukasema unajua nini? Mwezi huu nataka nitoke, nianze kutoka kwenye haya madeni nilionayo. Nataka nianze kutoka kwenye hii hali ngumu. Kila kitu ni maamuzi. Kesho nitakushirikisha kitu kuhusu safari yangu mwenyewe. Lakini anasema, angalia huyu, anasema Elisha anamwambia, mstari wa pili, Elisha akamwambia nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta tu. Kama vile ambavyo mtu anasema sina kitu ila 100,000 tu, sina milioni lakini nayo 100,000 tu, ama ninayo 50,000 tu, ama ninayo 30,000 tu, ama ninayo shilingi 10,000 tu, ama ninayo shilingi 5,000 tu, ama ninayo shilingi 500 tu. Sasa kwako inaweza ikawa haitoshi, lakini ukiiweka mikononi mwa Mungu inatosha. Chupa ya mafuta mikononi mwa mama ilikuwa haitoshi, lakini chupa ya mafuta ilipotiwa mikononi mwa Mungu. Kivipi? Huyu mama alipotia agizo la Nabii Elisha na kwenda kufanya sawasawa na alivyoelekezwa. Kumbuka nilikwambia unyenyekevu ni nini? Ni kukubaliana na neno la Mungu. Ndio maana ya kunyenyekea. Kiburi ni nini? Ni kufikiri na kufanya maamuzi kinyume na neno la Mungu. Na anasema anawapa neema walio wanyenyekevu wa moyo. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Na hatua ya kwanza kabisa ya kumwonyesha Mungu unyenyekevu ni kutoa maisha yako kwa Yesu Kristo. Kwa kama unanisikiliza na haujatoa maisha yako kwa Yesu Kristo, hujamkubali kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, fanya maombi yafuatayo. Sema: Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini Yesu Kristo kuwa ni mwanao. Alikufa msalabani aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi, mpaji, mstawishaji, mlinzi na mlipaji wa madeni yangu.
Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafika, umefanya maombi mafupi na kupa hongera. Karibu katika familia ya Mungu na kukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana. Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo